Serikali tunavyoamini kama jambo hili tutalisimamia vizuri kwa kuwa na chombo kilichokuwa huru, sio cha kiserikali tu kikaonekana cha kiserikali, lakini chombo chenye watu waadilifu, chombo chenye mifumo ya kisasa. Kuna haki zao, kuna pesa nyingi sana za Waislamu kwa njia ya zaka ziliopo Zanzibar na nje ya Zanzibar.
Akizungumza baada ya kumaliza ibada ya sala ya Ijumaa Masjidi Lillah Kianga Branchi, amesema serikali inaendelea na mchakato huo katika kuona hali za taasisi za kidini nchini pamoja na viongozi wa taasisi hizo wanaendelea.
Ni jambo moja ambalo tumelipa kipaumbele cha hali ya juu, na sio tu la madrasa, lakini hizi taasisi zinazowasimamia mambo yao Waislamu, ofisi ya Mufti, mahakama za kadhi na pia kamisheni ya wakfu. Katika sheria ya mwanzo iliyofanyiwa marekebisho na sasa hivi imo kwenye mchakato wa kumaliziwa ni sheria ya ofisi ya Mufti, kwamba kuna mambo mengi ambayo hayakuwemo ambayo utayakuta katika nchi ambazo si hazina Waislamu kama ilivyo Zanzibar. Kwa hiyo kuimarisha na ikafanya kazi zake vizuri zaidi ni wajibu wetu, kwa sababu itawasaidia Waislamu. Na siku hizi teknolojia inafanya mambo haya na kuwa mepesi zaidi. Kwa hivyo tunachoendelea nacho sasa hivi ni mchakato wa kulisimamisha hilo, kiwe chombo kinachoaminika, chombo ambacho kitaendeshwa kwa uadilifu. Tunaamini kwamba hili halitokuwa tena tatizo. Utakuwa ni msaada mkubwa kwa walimu wa madrasa, kwa madrasa zenyewe, kwa misikiti na mambo mengine ya shughuli za Kiislamu, kwa sababu hizi ni pesa zao, hii ni haki yao.
Akizungumzia amani na mshikamano, Mheshimiwa Othman amesema maendeleo ya kweli huletwa na amani na utulivu wa nchi. Hivyo ameomba wananchi kuendeleza amani iliyopo nchini kwa lengo la kuisaidia serikali kufikia dhamira yake ya kuwa na uchumi imara. Amesema siri ya wenzetu walioendelea kote duniani ni amani na utulivu pamoja na mshikamano.
Amani jamani, si siasa. Amani ni uchumi, utulivu ni uchumi. Kama we huna pesa za kufanyia biashara, utamtaka mtu atoke nje aje afanye biashara. Lakini huyo mwenye pesa yake yoyote ni mtu moga, hawezi kuja kuwekeza pesa akajua hawa wenyewe wanahujumiana ndugu. Jamani, hili tushikamane nalo sana, kwa sababu tukizungumza uchumi, tukizungumza hali za maisha, basi tunazungumza jambo la mwanzo, amani na utulivu.
Khatibu wa msikiti huo Sheikh Suleiman Ramadhan Suleiman amewasisitiza waumini hao kuendelea kuunga mkono viongozi katika kuendeleza mshikamano pamoja na kuendeleza amani ya nchi, hali itakayowapa wepesi viongozi kufikia maendeleo.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii amani ameijenga kwa watu wote, lakini amani ameijenga kwa watu waliokuwa mas'ul, baba na mama nyumbani, lakini pia viongozi katika nchi.